6.
Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Naam. Ndiyo.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani wangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Okay. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Anayezungumza hapa ni Mungu mwenyewe. Nitegemea aseme watu wangu wanaangamizwa kwa kutompiga shetani. Au aseme watu wangu wanaangamizwa kwa sababu hawajui kuomba. Au aseme watu wangu wanaangamizwa kwa sababu hawaendi kanisani. Au aseme watu wangu wanaangamizwa kwa sababu hawatoi sadaka. Au aseme watu wangu wanaangamizwa kwa sababu hawatoi fungu la kumi. Lakini anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maana yake ni kwamba maarifa na shetani, chenye nguvu ni maarifa kuliko nani? Shetani. Ndio maana walokole wengi au wapendwa wengi mmekuwa wazuri sana kwenye kumpiga shetani. Tangu mmeokoka mmekuwa wazuri kupiga shetani, lakini bado maisha yenu yako vile vile. Kama ni mapepo bado yamo ndani yenu, kama ni maisha magumu yako vile vile. Sio kwa sababu shetani hajapigika, mmempiga sana tena na mateke mmerusha, napiga kwa jina la Yesu, shetani achia, achia. Muda si mrefu baadaye alikuwa anatuambia tukanyage shetani, si ndio? Kanyaga shetani, tunakanyaga, si ndio? Lakini mmekanyaga shetani kutoka hapa 1000 ni changamoto, 10,000 ni changamoto. Sio mmekanyaga. Kwa nini bado maisha ni changamoto? Ni kwa sababu shetani na ukosefu wa maarifa. Maana yake ukosefu wa maarifa una nguvu kuliko shetani. Unaona sasa eh? Sema na sasa. Yaani hivi ndio tunashinda kwenda mbali. Nataka mtu ambaye yuko makini kusikiliza. Amen. Yaani kama mtu mfano ni kwamba mimi mpaka nafundisha hapa na napokea, si ndio? Napokea, nikishatoa napokea zaidi. Kwa hiyo nikiona upokee na mimi usipokee. Ndio mambo yalivyo. Maana unasema mtu ana akili yule, anaongea vizuri yule. Anapokea na yeye. Kwa mimi niko makini kusikiliza niseme. Na wewe unatakiwa makini kusikiliza uelewe. Amen. Amen. Sasa kama kukosa maarifa kuna nguvu kuliko maana yake mtu mwenye shetani ndani yake, anaishi na shetani ndani yake. Amen. Na mtu ambaye amekosa maarifa, mwenye wakati mgumu ni yule ambaye amekosa nini? Kuliko yule mwenye nani? Shetani ndani yake. Nitakuuliza swali. Watu wangapi kwa mtaani hawajaokoka na matajiri wakubwa? Si ni wengi? Na wana shetani ndani yao, si ndio? Sasa wewe umeokoka namba moja, una Mungu ndani yako. Mungu ambaye fedha na dhahabu ni mali yake. Lakini bado hatua zako za kimaisha ni ngumu kuliko mtu ambaye hajawahi kuokoka, hajui wokovu ni nini, na wewe unamuita bosi wako na anakuajiri. Na asipokupa fedha yako unaenda kumwombea laana mbele za Mungu. Baba, tazama nimefanya biashara, hajanilipa, na mkamata uchumi wake kwa jina la Yesu. Uchumi wake haujapatikana kwa kuomba, umepatikana kwa wingi wa nini? Maarifa. Na tukienda kufika mbali. Amen. Sasa maarifa ni kitu gani? Tulijifunza tukasema maarifa ni akili juu ya jambo fulani, ni ufahamu juu ya jambo fulani, ni ujuzi juu ya jambo fulani. Ukikosa huo ufahamu, ukikosa hayo maarifa, ukikosa huo ujuzi, wewe na uhakika kuna sehemu tu, hata kama una upako mkubwa kiasi gani, hauwezi kutoboa hiyo sehemu mpaka uwe na ujuzi juu ya hilo jambo fulani. Amen. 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 Hivyo basi, kama maarifa yanasababisha tunaangamizwa kwa kuyakosa, kama maarifa yanakuwa sababu ya sisi kuangamizwa, manake kutoka kwenye kuangamizwa sio nabii akuwekee mkono. Amen. Amen. Sio mchungaji akuwekee mkono. Ili utoke sehemu uliyokwama, manake uyatafute maarifa. Mara ngapi umesikia wachungaji wakisema nyota yako imeibiwa, nyota yako imeibiwa, wacha njoo nikukomboe, toa sadaka ya kukomboa nyota. Umetoa sadaka ya kukomboa nyota na umeombewa, lakini mpaka leo maisha yako ni magumu vile vile na sadaka yako imeliwa. Si mara nyingi tu eh? Si mara nyingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekosa maarifa kuelewa kwamba kinachosababisha mimi sifanikiwi sio nyota. Sio nyota. Wewe tangu umesoma Biblia mpaka leo umeona sema Mungu akasema kisha Mungu akampa fulani nyota kali kuliko mwingine. Umeona? Umeona? Ibrahim alikuwa na nyota inayowaka kuliko ya Yusufu. Umeona hicho kitu? Eh? Lakini angalia, walokole tumekuwa watu wa kudanganywa, wapendwa. Tumekuwa watu wa kudanganywa. Unataka kufanikiwa, unataka kuwa tajiri, toa mbegu, inenee mbegu yako. Unachukua mbegu yako katika jina la Yesu, na kata umaskini katika jina la Yesu, kupitia sadaka yangu, Mungu nifungue, Mungu nikomboe, Mungu nitoe hapa nilipokwama, kupitia sadaka yangu, biashara yangu ikaflourish, kupitia biashara yangu, kupitia sadaka yangu, biashara yangu ikajulikane, ikakue katika jina la Yesu. Amen. Unakuja madhabahuni unatoa sadaka yako. Unaenda unafungua ofisi, hali ni mbaya kuliko hata ya juzi. Ya jana. Amen. Kwa sababu umepumbazwa akili, umekosa maarifa, Ila umeingiziwa akili nyingine ambayo si ya maarifa kuhusu biashara. Hatimaye unapigwa kwenye biashara na mwenzio ambaye ana maarifa upande wake wa pili anaendelea kufanikiwa vizuri. Amen. Niliwahi kukuambia siku moja hapa kwamba ukiwa haujaokoka kuna baraka, kuna mfumo wa baraka ambao upo unaokubariki wewe. Ukiwa hujaokoka kuna mfumo ambao huo unatumia kuachilia baraka kwenye maisha yako. Utakulaje, utavaaje, utaishije? Kwa mfumo unakuwepo kabla haujaokoka. Ukiokoka mfumo unabadilika. Sio ule tena uliouzoea siku zote. Mfumo unabadilika. Mwanzoni ulikuwa unafanikiwa bila hata kusikiza Mungu anasema nini, kwa sababu shetani ndo alikuwa busy kufanikisha wewe ili usione umuhimu wa Mungu kwenye maisha yako. Amen. Amen. Kuna kahaba ambaye sasa tunavyozungumza ana fedha kuliko wewe mtumishi wa Mungu. Si ndio? Kuna mlevi ambaye kila siku lazima atumie 15,000, 20,000 au zaidi, lakini bado ana fedha kuliko wewe mtumishi wa Mungu. Si ndivyo? Si ndivyo? Shida hapa ni nini? Shida ni kwamba yeye mfumo wake wa kubarikiwa uko huru zaidi, hauna mipaka mingi, hauna mafumbo mafumbo, hauna vikwazo vikwazo. Yeye anatakiwa tu labda apeleke kucha za mtu fulani kwa mganga, au kuku aina fulani kwa mganga, au apeleke mchanga wake wa biashara kwa mganga, kwenye eneo lake la biashara kwa mganga, kwisha habari yake, aende na dhambi zake. Wewe ili ufanikiwe kuna process nyingi za kupitia. Jambo la kwanza ni lazima ukubali kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Amen. Amen. Ukubali kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo wewe ambaye hujaokoka utaendelea kubarikiwa vizuri, baraka zitajaa kwako na bado unafanya dhambi zote unazozitaka, si ndio? Mimi Dennis ambaye nimeokoka mpendwa, si ndio? Ambaye nanena kwa lugha na nina Mungu ndani yangu na ninakiri na Roho Mungu ndani yangu, bado biashara zangu zitakuwa hovyo, mambo yangu yataenda vibaya, sio kwa sababu Mungu wangu hajui kubariki, ila mimi nimekosa maarifa ya jinsi ya kubarikiwa na huyu Mungu wangu. Amen.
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 Sasa watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maana yake kwa lugha nyepesi sasa unasema kusema hivi, ili usiangamizwe hauhitaji nabii. Ili usiangamizwe unatakiwa upate hayo maarifa ambayo ni sababu ya wewe kutokuangamizwa au kuangamizwa. Amen. Kama wewe umebanwa kwenye mlango, hauhitaji mtu mwingine aje aombe ili mlango ukuachie. Unahitaji kujua jinsi ya kufungua mlango au kuufunga ili utoe mkono wako. Amen. Amen. Kama leo nikupatia simu yenye fedha ndani yake, nisikupatia namba ya siri, utakufa maskini ukiwa na mamilioni ya pesa kwenye simu, mpaka pale nitakapokupatia maarifa au namba za siri za kutoa hizo fedha kwenye simu yako. Amen. Sasa anasema hivi, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, nami Mungu nimekukataa wewe. Amen. Kwa hiyo sio kwa sababu hauombi. Wakristo wa leo ni watu ambao wamedanganyika na wao wameamini kwamba ukiokoka tu maisha yanakuwa mepesi. Ukiokoka tu maisha yako maisha yanakuwa rahisi. Mambo yote yanaenda rahisi, mambo yote yanaenda vizuri. Anaokoka mwezi wa kwanza anaona bado mambo ni magumu. Anajipa moyo, anasema labda kwa sababu naanza kwenye wokovu. Anaongeza bidii, anaambiwa njoo ibada za katikati. Anakuwa mwaminifu kwenye ibada za katikati, lakini bado maisha ni magumu. Lakini akikumbuka aliambiwa ukimpata Yesu umepata vyote. Akimtazama yule anayemwambia ukimpata Yesu umepata vyote, anaona hali ni ngumu, lakini anasema pengine labda mwenzangu na namna yake amefanikiwa, acha mimi nimwamini. Anakuja kanisani. Miaka inazidi kwenda, anasikia mahubiri mengine, ili ufanikiwe toa sadaka, anatoa sadaka, bado hali ni ngumu. Ili ufanikiwe funga na kuomba, anafunga na kuomba, bado hali ni ngumu. Ili ufanikiwe nenda kanisani kafanye usafi, mtumikie Mungu, anafanya vyote, lakini bado hali ni ngumu. Akikumbuka maisha yalikuwa anaishi zamani ni mazuri yenye faida kuliko baada ya kuokoka. Hata ingekuwa ni wewe ulikuwa na uwezo wa kulipia watoto wako ada vizuri kabla ya hujaokoka. Umeokoka tayari maisha ni magumu, unashindwa mpaka kumlipia mtoto wako ada. Kipi bora? Utaendelea kung'ang'ana na huo wokovu leo upo maskini, au utarudi duniani ukaichape dhambi upate fedha watoto wako wasome? Usinijibu, jibu nalo mwenyewe. Amen. Jibu nalo wewe mwenyewe. Sasa kuna mambo mengi katika hili somo. Kuna wale ambao wameokoka kwa sababu ya aina ya mafundisho ambayo wamehubiriwa. Kuna ambao wameokoka waliambiwa ukiokoka wewe ni mgonjwa, ukiokoka Yesu anaondoa ugonjwa wako. Kwa hiyo amekuja kwa Yesu sio kwa sababu ana mapenzi na Yesu, sio kwa sababu anampenda Yesu, sio kwa sababu anatamani kwenda mbinguni siku moja, ila amekuja kwa sababu anataka kufanyeje? Kupona. Akishapona wokovu kwake hauna maana, kwa sababu kilichomleta kwa Yesu Sio kwa sababu anataka kwenda mbinguni, ila kwa sababu aliambiwa ukimpokea Bwana Yesu anaondoa ugonjwa wako. Na kweli ugonjwa umeondoka, ana haja gani kwenda kubaki hapo? Anaondoka. Na ndio maana ukuta vitu viko tu kama hivi. Watu baada ya kutendewa anajiuliza, nilienda pale nikiwa na shida fulani, nimeshabarikiwa tayari, nimeshapewa muujiza wangu tayari, kitu gani cha kunifanya niendelee kwenda pale? Kwa sababu hata kama ukifundisha hawezi kukuelewa. Ufahamu wake unafahamu jambo moja tu, nimeenda pale nikaombewe nipate kitu fulani na nimeshakipokea tayari, kwa nini niendelee kubaki hapa? Haleluya. Haleluya. Siku moja nikamuuliza mtu mmoja, kwa nini unakuja kanisani? Akasema, Prophet, mimi tunaenda kanisani bwana, ni ile shida niliyokuambia. Sasa ile shida imeshaisha. Kwa hiyo mimi nikija hapa nakuja kukusalimia, nikikumisi. Nikikumisi nitakuja kukusalimia. Amen. Nikikumisi nitakuja kufanyaje? Kukusalimia. Kilichonileta kimeshaisha tayari. Sasa hata kama ni wewe umeenda hospitalini umetibiwa, kwani lengo la kwenda hospitalini kufanyaje? Kutibiwa. Unaenda kumtembelea mgonjwa ukiwa unaumwa, unatibiwa, si ndio? Ulishakumwona mtu ametibiwa amepona, hapa akasema, nesi au daktari, mimi kitanda changu niacheni hapa hapa, nitakuwa nalala tu hapa hapa kama kawaida. Yupo? Hayupo, si ndio? Kanisa la leo watumishi wengi hawajawafundisha watu kwa nini wako kanisani. Kanisa la leo watumishi wengi wamewafundisha watu, njoni mbarikiwe, njoni muinuliwe, njoni muolewe. Mabinti huko nje hamna waoaji, ila kanisani waoaji wapo. Njoni kanisani. Mabinti wanakuja. Amekaa mwaka wa kwanza haoni ndoa. Ndoa kwanza naona vijana wengi wameshaoa kanisani. Wale waliobakia bakia hali zao ni mbaya. Hajakaa sawa, nasikia kanisa la jirani hapo anasema tuna vijana wazuri wameokoka, njoni mpate waweza. Utaacha kwenda wewe binti? Unaenda, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu mbegu ya asili iliyopandwa sio kumpenda Kristo Yesu, sio kufanya Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, bali mbegu ya kwanza iliyopandwa ni njoo kwa Yesu akupatie kitu fulani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili kanisa ni kanisa la uhuru, unaruhusiwa kusema amen na kushout, sio tu amen, iseme isikike.
Amen.
Sema isikike. Amen.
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 Na anatoa nagawa dozi kulingana na level za uelewa. Ukiona unaelewa sema teach au sema fundisha mtumishi wa Mungu. Utapanda viwango vingine. Amen. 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 Sasa basi, watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Na haya maarifa ni ujuzi. Kwa hiyo ili biashara yangu ifanikiwe, kabla ya nabii kuweka mkono juu yangu, kabla ya nabii kuweka mkono juu ya biashara yangu, kuna kitu kwanza lazima nikitafute niwe nacho. Hicho kitu nikiwa nacho, nabii akija, nabii haombi ili biashara ifanikiwe. Nabii anaomba ili adui asije kuharibu biashara. Hakuna maombi ya kuombea biashara ikafanikiwa, hayapo. Biblia nzima somo uniambie, nani ambaye alienda kaombewa biashara yake ifanikiwe kwa jina la Yesu akafanikiwa? Hayupo. Yapo maombi ya kuzuia adui kutoka nje asiharibu biashara iliyofanikiwa. Sio, umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Hakuna maombi ya kupatia ndoa bora, hayapo. Maombi ya kupatia ndoa bora hayapo. Tabia yako ndio itakupatia ndoa bora, sio maombi. Kazi ya maombi ni nini? Maombi yanakulinda dhidi ya maadui wa ndoa walioko nje ya ndoa, ambao akitazama unapoishi na mume wako na mke wako, viroho vyao vinapita pita. Hao ndio ambao tunawaombea ili ulinzi wa Mungu wafunike wanandoa. Amen. Sasa nenda kwa nabii, nabii naomba niombee ndoa yangu ina shida. Nabii anaomba, mtumishi wa Mungu anaomba. Alafu mume wako akirudi kazini, akikwambia chakula kiko wapi, mwambie kwani hujakiona, hujaona jiko hapo. Alafu useme maombi yatafanya kazi. Pole. Amen.
Amen.
Amen. Kwa hiyo maarifa ni zaidi ya maombi.
Yes.
Maombi na maarifa, maarifa yana nguvu kuliko Biblia inasema kumcha Bwana ni nini? Ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo haya maarifa tunapata wapi? Maarifa tunayachukua kwa kumcha Bwana. Kwa hiyo lazima mtu muulize chanzo cha maarifa yako ni kipi? Na ndio maana ukimwona mtu amefanikiwa haumuulizi, ndugu yangu, biashara yangu mimi ni mbaya, niende kwa mganga? Unamwambia umefanikiwa fanikiwaje? Lile swali umefanikiwa fanikiwaje? Maana yake unatafuta maarifa. Amen. Amen. Unajua kuna mtu anamfuata mtu. Naona na kiwanja, niende kwa mganga. Naona na kiwanja, niende kwa mwenyekiti. Ndugu yangu na kiwanja, tulianza pamoja. Vipi umefanikiwa fanikiwaje? Si ndio? Anachotaka ni nini? Maarifa. Okay. Maarifa yako aina nyingi. Kuna maarifa ya jinsi ya kuendesha familia, kuna maarifa ya jinsi ya kuendesha ndoa, kuna maarifa ya jinsi ya kuendesha huduma, kuna maarifa ya jinsi ya kuendesha kila kitu unachotaka wewe. Kwa hiyo maarifa haya yamefichika kwenye ufahamu wa Mungu. Maarifa haya Yamehifadhiwa kwenye akili za Mungu, na Mungu hawezi kumuona kwa macho yako, ila unaweza kumuona Mungu kwa kukutana na watumishi wa kwake, wale ambao Mungu amewaajiri kwenye kazi yake. Amen. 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 Na kama una uwezo wa kuyatafuta maarifa kutoka kwa Mungu mwenyewe, haina haja ya mimi kuwepo hapa. Kama mimi nina uwezo wa kumtafuta Mungu nikamsikia, akanifundisha nikamuelewa, maana yake mchungaji kwangu hatakuwa na maana yoyote. Badala yake mimi baada ya kwenda kwa mchungaji nitakaa sehemu tulivu nimtafute Mungu mimi mwenyewe. Lakini kwa sababu makanisani hatufundishi jinsi ya kumsikiliza Mungu vizuri, hatufundishi jinsi ya kumsikiliza Mungu vizuri, na hata kama tukifundishwa sio wafuasi wazuri wa mafundisho. Maana kila siku ya Mungu unahitaji maarifa, na kama unahitaji maarifa lazima ukamuone mwenye maarifa. Mwenye maarifa ni nani? Ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu amepata wapi? Kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo akikupatia maarifa ya jinsi ya kuyapata kutoka kwa Mungu, mtumishi hapa katikati hatakuwa na nafasi tena. Haleluya. Amen. Sio kama tuko tunaelewana vizuri. Tunaelewana vizuri watu wa Mungu. Kwa hiyo wewe unachokikosa wewe, yani hey, hayo maisha uliona sasa hivi, yani level ya maisha ulionayo, hebu jitazame mwenyewe. Najua kujitazama ni ngumu, usifanye hivi. Kwa sababu nikisema jitazame mtu anafanya hivi. Kujitazama maana yake unajitathmini kwa akili yako. Amen. Jitazame, umejitazama eh? Jitazame sasa tuone. Umejitazama? Sijasema ufanye hivi, jitazame kwenye akili. Umejitazama eh? Maisha hayo ulionayo, amen. Haya maisha ulionayo, hayo ulionayo. Tafsiri yake ni kwamba hapo ndio mwisho wa maarifa yako yalipofikia. Amen. Amen. Hiyo level ya uelewa ulionayo ndio imekupa hayo maisha ulionayo wewe. Kiwango cha maarifa kilichohifadhiwa kwenye ufahamu wako ndio kile ambacho tunakiona huku nje. Yaani first mimi nijue wewe. Kumbe neno hapa la hekima.
Amen.
Okay. Ili nijue, kwa sababu nafundisha usije ukaelewa vibaya. Ili nijue kwamba wewe okay. Ili nijue kwamba wewe ni maskini, sawa eh? Ili nijue kwamba wewe ni maskini, sihitaji kuja nyumbani kwako kuangalia una TV, una makochi, umepiga tiles chini, umepanga, naweza nikafika nikakuta vitu vizuri vipo, lakini amekununulia mjomba wako. Ili mimi nijue maisha yako halisi, nikae na wewe tuzungumze. Aina mazungumzo utakayokuwa unayatoa inanipa picha kuelewa una akili kiasi gani juu ya jambo gani. Kuna mtu ukikaa naye mwanzo mwisho ataongelea mpira sana. Automatic kwenye fahamu wake amejeza nini? Mpira. Kuna mwingine ukiongea naye ataongea sana mambo ya ndoa. Maana yake kama anaongea ugumu wa ndoa, maana yake ni ufahamu wake ndoa imemtesa kiasi kwamba ameibeba kichwani. Ndio maarifa pekee alionayo iko hapa kichwani. Amen. Kwa mwingine ukiongea naye ataongea mambo ya biashara, ndicho ambacho kipo kwenye akili yake, ndio maarifa ambayo amejaza hapo. Kwa mwingine ukiongea naye ataongea mambo ya Mungu, maana hicho ndicho ambacho kipo ndani ya kwake. Ndio Biblia inasema hivi, kimjaacho mtu ndicho kimtokacho. Maana yake maisha yako halisi naenda kuangalia tu wewe mwenyewe. Nikiongea na wewe najua una uwezo gani wa akili. Ndio maana wanawake wana akili nyingi sana. Mwanamke anaweza akaposwa na mtu ambaye hana hata mia. Amen. Amen. Mwanamke anaweza akataka kuolewa au mwanamume akataka kumwoa mwanamke ambaye ana kila kitu, yeye hana kitu. Mwanamke akasema kwa jinsi ninavyomuona huyo amekosa tu mtaji, huyo amekosa tu mtu wa kumwezesha, ila ana akili ya maisha. Hamjui kusikia mambo? Hamjui kusikia mambo? Mtu anakuambia wewe baba mama mzazi anamwambia mtoto wake wa kiume, wewe unamuoa binti fulani, wewe huoni maisha yake, hana kitu yule, angalia familia yao ni maskini kabisa. Mwanamume anamwambia baba, wewe humjui yule mwanamke, amekosa tu fedha, amekosa tu mtaji, lakini ana akili za biashara. Na kweli anasema hebu ngoja nijaribu, tumpe fedha kidogo, tumuone ndani ya miezi mitatu, tumuone ndani ya miezi sita atakuwa wapi. Na ni kweli anapewa fedha yule binti, anaanza kwenye maparachichi, anamalizia kwenye restaurant kubwa yenye faida kubwa. Amen. Amen. Hizo ndio akili au ndio maarifa halisi. Sasa maarifa hatuyatafsiri kwa maisha yako ya sasa hivi, hapana. Maarifa tukiyatafsiri kwa maisha yako ya sasa hivi, tutafika mahali tutakushusha na hatutakuwa tukusalimii na tutakutenga kabisa. Mfano kama mimi nikijua wewe akili yako ni ya kimaskini, sitakaa na wewe. Amen. Amen. Kwa sababu kama mimi Biblia inasema hivi, watu wawili hawawezi kwenda pamoja mpaka wamefanyaje? Wamepatana. Kwa hiyo ili mimi nikae na wewe, maana akili yako inanishawishi kwamba nikikaa na wewe kuna kitu unaniongezea, si ndio? Sasa nikigundua, nikikuangalia nikagundua hauna akili nzuri kwenye kile mimi ninachokitaka, maana yake nikikaa na wewe napoteza muda, nitaachana na wewe, nitafuta mwingine nitakaa naye. Kwa hiyo wewe fuatilia tu, kama una marafiki wengi ambao wamekuacha, usiwalaumu, jilaumu wewe mwenyewe kwanza. Amen. Amen. Kama marafiki ambao wamekuacha, marafiki wazuri Ambao mlikuwa mnaheshimiana vizuri na mnaishi vizuri, lakini ghafla tu amekuacha, hamko pamoja tena. Usiweze kuwapigia simu kwa walaumu, mbona mmeniacha, mmekula hela zangu zimeisha, mmeamua kuondoka. Jiulize wewe ulikuwa unawapatia kitu gani kwenye fahamu zao? Amen. Amen. Siwezi kuwa malengo ya kumiliki kampuni alafu wewe unakuja unaanza kuniambia tukacheze mzuka. Si mzuka. Tatu mzuka. Fikiria. Mimi nina mawazo ya kumiliki kampuni. Kwa hiyo mimi napanga strategies, napanga mikakati jinsi gani naweza nikaanza nikamiliki kampuni. Alafu unakuja unaniambia mzee, una 10,000 hapo? Ah, jelo jelo tu. Nipe 5,000, nipe 5,000. Tubahatishe, tutakuwa mamilionea. Sasa unaona hizo akili. Kwa hiyo 10,000 itaisha. Wakati mwingine 10,000 ningeweza kununua kitu nikaanza nacho, hatimaye nikawa mtu mkubwa baadaye. Amen. Kwa kinachotafsiri maisha yako wewe ni ndoto yako ulionayo. Kinachotafsiri maisha yako wewe ni juhudi ulizonazo kuifikia ndoto. Amen. Maarifa hayaji kwa kukaa hivi. Maarifa yanatafutwa. Maarifa yanapatikana kwa kustruggle, kwa kuyatafutia watu wenye nayo, ukae chini yao usikilize. Amen. Amen. Biblia inasema Mungu huwachukia wenye kiburi na hupendezwa na wanyenyekevu na huwapa neema wanyenyekevu. Maana ukiwa na kiburi, unajua maana kiburi? Kiburi maana yake mjuaji. Umeelewa? Mjuaji. Sasa unamjua Yesu? Ah, namjua Yesu, mwana wa Yusufu. Yesu ni asiyemjua Yesu? Yesu yule ambaye aliteswa msalabani. Ndio huyo huyo. Yesu, Yesu mimi namjua. Okay. Unajua Bill Gates? Ah, Bill Gates namjua, si Bill Gates tajiri wa kwanza wa dunia. Ah, hakuna, najua. Kila kitu anafahamu. Unafahamu Mo Salah? Ah, Mo Salah si mwenye kampuni fulani, mchezaji wa mpira. Kila unachomwambia yeye anajua, anajua, anajua. Amen. Lakini mtu ambaye anapenda maarifa ukimwambia unamjua Yesu? Sema Yesu nishawahi kumsikia, lakini pengine kuna namna fulani wewe unaweza kunisaidia nikamjua zaidi. Hebu nieleze wewe Yesu ni nani kwako? Amen. Asa unajua biashara fulani? Nimewahi kuisikia sikia ila sijawahi kuifuatilia kwa undani. Hebu nieleze wewe kuhusu biashara. Maanake alichonacho anaongezewa na kingine. Huyo mtu hawezi kuwa pale pale. Amen. Yakobo. Twende kwenye Yakobo. Tutarudi kwenye Hosea. Twende kwenye Yakobo kidogo. 4:6. Zote ni 4:6.
Biblia inasema, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi.
Lakini hutujalia sisi neema iliyo zaidi, sio zidi, iliyo zaidi.
Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Ndio. Mtumishi, Mungu huwapiga wajukuu zao.
Mungu huwapiga wajikuzao.
Unaharibu tena mara ya pili. Ngoja nikusaidie. Bila sema hivi, lakini ametujalia sisi neema iliyo kuu zaidi, si ndio? Si ndio? Alafu anasema hivi, Mungu huwapinga wajukuu zao. Maana yake wenye kiburi, si ndio? Alafu huwapa neema wanyenyekevu. Nisikilizeni vizuri. Neema, nishakufundisha, neema ni msaada wa nani? Wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo kwenye biashara unayofanya wewe unahitaji neema ya Mungu. Kwenye ndoa ambayo haina faida unahitaji neema ya Mungu. Kwenye kila jambo ambalo unatia mkono wako kufanya kama mtu wa Mungu unahitaji neema ya Mungu. Ukikosa neema ya Mungu kwenye hilo jambo, maana yake ni kwamba hakuna msaada wa kimungu. Na kama hakuna msaada wa kimungu, hakuna mafanikio yoyote. Kama ambavyo nimeweza kuambia kwamba ukiokoka wewe mfumo wako baraka unakuwa tofauti na wale watu ambao hawajaokoka. Kwa hiyo wewe ili ubarikiwe lazima usikilize Mungu anasema nini. Ndio maana kwenye Kumbukumbu la Torati 28 anasema utakapoisikia sauti yangu na kufanya yale yote, sio nusu, yale yote nikuagizayo hivi leo. Amen. Anasema yale yote nikuagizayo hivi leo, ndipo mimi Mungu, anasema ndipo mimi Mungu nitakubariki mashambani, nitakubariki mjini, nitakubariki kila sehemu. Anazungumza nitakubariki, lakini mpaka utakaposikia sauti yake kwa bidii na kufanya sawa sawa na vile akuagizavyo. Sasa Wakristo wengi tumekuwa maskini, sio kwa sababu Mungu wetu habariki, hapana. Shida ni kwamba hatumsikilizi Mungu wetu kwa bidii na hatufanyi sawa sawa na vile ambavyo anatuagiza. Ndio maana sasa hivi mlokole kabisa anafahamu kabisa kwamba ana vita ambayo anapigwa kwa sababu ameokoka. Kuna watu wa giza ambao wanapiga vita, lakini mlokole unamkuta anapiga usingizi, hana hata habari. Unawezaje kulala wakati umeambiwa? Amen. Wakati umeambiwa mwanao shuleni akili zake zimekamatwa. Unawezaje kulala usingizi wakati unajua kabisa kwamba kwenye biashara kuna wapinzani ambao wenzako wanaenda kwa waganga? Wewe unawezaje kulala mpendwa uliokoka? Maana yake ni kwamba unaruhusu adui akupige ukiwa unaangalia hivi.
Alafu analalamika tu, hali ni ngumu, hali ni ngumu. Kwa sababu gani? Umekosa. Laiti kama Kristo angekuwa anapata nafasi ya kuona kwenye ulimwengu wa roho vita ambayo wanapigwa na watu wa mataifa. Laiti kwamba kama Wakristo wengi wamepata nafasi ya kushuhudia watoto wao wanaponyanyaswa. Laiti kama Wakristo wamepata nafasi kushuhudia ndoa zao zinapoteswa na maadui wa upande wa pili, wasingeweza kulala. Manake Mkristo ukitangaza mkesha yupo hapa, anajua nina maadui, maadui zangu huwa hawalali, wanaenda kwa waganga, wanatoa sadaka za kutosha, tena za damu. Mimi nikae nisubiri nini? Manake angeomba kwa bidii na yeye amtafute Mungu kwa bidii. Lakini Wakristo tumedanganyika kwamba ukiokoka, ukimpata Yesu umepata vyote. Huyo anayeimba huo wimbo, ukimpata Yesu umepata vyote, mfuate mwambie hivi, ndugu, naomba mifuko mitano ya simenti. Ukimpata Yesu umepata vyote, si ndio? Si ndio? Si umefundishwa hichi kitu? Ukimpata Yesu umepata vyote. Watu wanataka shortcut, watu wa Mungu wanataka shortcut. Amefundisha ukimpata Yesu umepata vyote. Yeye anajua kumpata Yesu ni kusema tu kuanzia leo mimi nimeokoka, yatosha. Anasahau kwamba kumpata Yesu ni elimu. Yesu sio picha. Yesu ni ufahamu. Yesu huwezi kumuona hivi kabisa barabarani ukamwambia Yesu, mfuko wangu uko empty hapa, hebu nisaidie 2000 hapa. Hakuna hicho kitu. Yesu namjua kwa maarifa. Amen. Unamjua kwa ufahamu, unamsoma habari zake. Uwezo wake Yesu haupo kwenye kusimulia habari zake. Uwezo wake Yesu upo kwenye kumjua. Unamjua Yesu namna gani? Unamjua kama Mungu, unamjua kama Baba, sawa, hatukatai. Je, una maarifa gani ya kusaidia wewe unapomsogelea akusikilize na kupatia taji la moyo wako? Najiuliza, Mkristo anapataje ujasiri wa kulala usingizi kabisa? Unaamka saa ngapi? Unaamka unaanza mpaka asubuhi, na unajua kabisa kwamba nina kesi mahakamani. Mwenzako ambaye una kesi naye mahakamani halali. Halali. Mwenzako anaenda kwa waganga kuroga kushinde. Wewe Mkristo umelala, unasema Bwana atanitetea, umelala usingizi. Kesi mahakamani, mwenzako anaenda kwa waganga kuroga ili akushinde. Wewe mlokole, Bwana atanitetea, umelala. Unafika unapigwa, unasema Mungu hakutaka kilicho kisicho riziki ya kiliki. Unajifariji kwa mazingira hayo. Kumbe shida ni moja tu. Uliruhusu adui akupige kwa akili zako wewe mwenyewe. Sasa umekosa. Haleluya. Haleluya. Biashara ni ushindani. Amen. Biashara ni ushindani. Hakuna mtu ambaye mimi nimefungua duka la nguo hapa, mwingine amefungua duka la nguo hapa. Bwana uhakika hata kama rafiki yako huwa hafurahishwi msururu mkubwa ukija kwako, kwake haujafika. Nakupa akili mwanangu, itakusaidia. Yaani hata kama ni rafiki yako mkubwa kiasi gani, hata kama mtaji umempa wewe, lakini the fact kwamba mko pamoja kwenye location moja, hafurahishwi na msururu kukufuata wewe, yeye ukamwacha. Kama hawezi kukupiga kwa njia nyingine ya kawaida ya maneno, kuharibia soko kwamba yule bwana nguo zake mtumba bwana, yule bwana nguo zake mtumba haziko vizuri. Kama hawezi kutumia akili, ana nguvu nyingine anaitumia. Sasa wewe Mkristo huwezi kwenda kwa waganga. Wewe Mkristo huwezi kwenda kwa mganga na kuku eti mtaalamu naomba unisaidie. Maana una namna nyingine wewe kufanya wewe kama Mkristo. Sasa unawezaje kulala usingizi na ukashuka vizuri hali ya kuwa unajua kabisa kwenye ulimwengu wa soko za kibiashara kuna maadui ambao wanakufuatilia? How can you sleep? Unawezaje kulala? Watu wengi wamefanya Mungu ziada, yani ziada. Leo na time naenda kanisani. Leo sina muda, naenda kanisani. Kuna mtu mmoja akanifurahisha anasema Jumapili nitakuwa busy. Yaani mtu anaenda anakwambia kabisa Jumapili sitakuwepo kanisani. Kwa nini nitakuwa busy? Yaani ashafika Jumapili, ashaona jinsi itakavyokuwa. Mwingine jana tu akaniambia, natamani kuja kanisani kesho baba, lakini tumbo litaniuma. Kwa hiyo tumbo daktari ameniambia hata kama nimemeza dawa nisijiamini sana. Nikapata nguvu nikafanya kazi nikasema nimepona bado. Kwa hiyo ameniambia niendelee kusubiri mpaka nitakapokaa sawa kabisa. Kwa hiyo nitakuja, natamani kuja kesho lakini tumbo litaniuma. Mtu kama unamjibuje? Ukimwambia amen maana yake ndio hiyo aume. Unamjibuje? Amekosa maarifa. Haleluya.
Amen.
Okay, wewe nawafundisha kitu kingine kizuri kitasaidia. Kwa nini Wakristo wengi ni maskini? Kwa nini? Usikuulize swali. Mimi nakupa akili hizi. Hamna kanisa la kufundisha. Ukiona kanisa la kufundisha haya, ujue hilo kanisa la Mungu wa kweli. Ukiona kanisa la kufundisha kwa nini umekuja na hela na huko hapa huna hela, shukuru Mungu, hilo kanisa ni zuri sana. Fikiria, sasa hivi nakupa hii picha, napiga picha utakumbuka. Hata marafiki zako tu waangalie. Kabla hujaokoka na baada ya kuokoka, angalia maisha yako. Utagundua baada ya kuokoka, maisha yatakuwa ni mabaya, biashara itakuwa ni ngumu kuliko kabla hujaokoka. Na matumizi yatakuwa ni machache kuliko kabla hujaokoka, lakini bado pesa imekuwa ni ngumu baada ya kuokoka.
Kabla hujaokoka ulikuwa unapata uwezo wa kupata wa kula starehe unapojisikia kwa fedha zako, kwenda kule unapotaka, kulala hoteli unayotaka wewe. Sasa hao mafundisho sio nyinyi tunayapata, kuna wengine wanatufuatilia. Kwa mtu anajiuliza, baba, mimi hata hoteli sije kulala. Sasa sio la kwako hilo, liache. Chukua la kwako. Amen.